Yes, hatimaye ule usiku ambao ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu na mashabiki wa soka Tanzania kufahamu mfungaji bora wa msimu uliomalizika na mchezaji bora, lakini pia na vipengele vingine ambavyo vinawaniwa kwenye tuzo hizo, wanakabidhiwa lini tuzo zao. Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania limetoa taarifa kwa vyombo vya habari ya kwamba tuzo za TFF kwa msimu wa mwaka 2023-2024 zinatarajiwa kufanyika Agosti mosi 2024 katika ukumbi wa The Superdome Masaki, Dar es Salaam. Tayari kamati ya tuzo za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imefanya uteuzi wa washiriki katika makundi mbalimbali ya tuzo hizo. Tuzo hizo zimegawanyika katika makundi matano ambayo ni tuzo za kombe la shirikisho la benki ya CRDB, tuzo za ligi kuu ya wanawake, tuzo za ligi kuu ya NBC na tuzo za utawala, lakini pia tuzo za ligi kuu za ligi nyingine. Msimu huu hautakuwa na ongezeko la tuzo tatu ambazo hazikuwepo msimu uliopita, na kati ya hizo tuzo mbili ni mpya, hazijawahi kutolewa wakati wa tuzo za moja zilizowahi kutolewa, lakini msimu uliopita hazikuwepo. Tuzo mpya ni mchezaji bora wa Tanzania anayecheza nje mwanaume na mchezaji bora wa Tanzania anayecheza nje. Tuzo nyingine ni mchezaji bora wa soka la ufukweni. Orodha kamili ya tuzo hizo za wateule wake ni kama ifuatavyo. Katika tuzo za mashindano yote ya CRDB na Ligi Kuu Tanzania Bara, kuna wachezaji wawili ambao wengi mashabiki walikuwa wanaamini huenda majina yao yangetokelezea, lakini kabla sijasoma listi ya hao wachezaji ambao wamechaguliwa kuwania tuzo hizo, kumbuka Maxi Mpia Nzengeli pamoja na kiwango chake hayumo kwenye tuzo zozote za kuwania. Khalid Aucho, kiungo ambaye wengi waliamini msimu huu huenda shirikisho likamteua kuwania kiungo bora, na pia ametupwa nje. Na pia bila kumsahau nyota na kipenzi cha wengi kwa msimu huu, amekuwa na msimu bora sana, Mudathir Yahya Abbas. Wachezaji hao wote licha kuwa na msimu bora, lakini shirikisho la mpira wa miguu TFF kwa tuzo ambazo wanakwenda kuzitoa, wachezaji hao hawapo kwenye kipengele chochote. Wachezaji ambao wamechaguliwa kuwania mfungaji bora kwenye kombe la CRDB ni Clement Mzize kutoka Young Africans na Edward Songo JKT Tanzania. Kipa bora ni Djigui Diarra wa Young Africans, Khomein Abubakar Ihefu, Mohamed Mustafa Azam FC. Mchezaji bora ni Aziz Ki Stefan, Clement Mzize Young Africans, Faisal Salum Abdallah Azam FC, Ibrahim Bacca Young Africans, Kipre Junior Azam FC. Hizo ni kwenye tuzo za CRDB Bank Federation Cup. Na mchezaji bora kwenye ligi kuu ya wanawake ni Aisha Mnunka, Simba Sports Club. Na tukienda kwenye tuzo sasa za ligi kuu ya NBC kwa wanaume, Premier League, mfungaji bora ni Stephen Aziz Ki, kwenye kipengele hicho hana mpinzani, alimaliza na magoli 21. Kipa bora top class za magolikipa watatu ambao wamechaguliwa kwenye kipengele hicho akiwa na clean sheet nyingi, Ley Matampi kutoka Coastal Union, Djigui Diarra wa Young Africans na Ayub Lakledi, magolikipa watatu ambao wanawania tuzo ya kipa bora. Mabeki bora Kouassi Attohoula kutoka Young Africans, Ibrahim Hamad Bacca kutoka Young Africans, Mohamed Hussein kutoka Simba Sports Club. Kiungo bora Stephen Aziz Ki Young Africans, Faisal Salum Abdallah Azam FC, Kipre Junior Azam FC. Kwenye kiungo bora bado vita ya Azam FC na Young Africans ya kati ya Aziz Ki Stefan na Faisal Salum Abdallah inaendelea. Khalid Aucho, Maxi Mpia Nzengeli wametupwa nje na kina Mudathir Yahya Abbas. Mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania Bara yupo Aziz Ki Stefan, Faisal Salum Abdallah, Kipre Junior, Djigui Diarra kutoka Young Africans, Ley Matampi Coastal Union, Kouassi Yao Young Africans, Ibrahim Hamad Young Africans, Mohamed Hussein Simba Sports Club. Kocha bora David Oluma Coastal Union, Bruno Ferri Azam FC, Miguel Angel Gamondi Young Africans. Hao ndio waliochaguliwa kwenye kuwania tuzo za ligi kuu Tanzania Bara kwa upande wa wanaume. Ikiwa kuna baadhi ya wachezaji mashabiki wangetamani kuwaona basi hata wakishirikishwa, lakini wote wametupwa nje. Wanasema best 11 itatangazwa ukumbini usiku wa tuzo. Meneja bora wa uwanja amechukua Amili Juma, Nasr Makao na Shaban Rajabu. Hao ndio wanaowania kwenye meneja bora wa uwanja. Je, wewe kama shabiki na mwanachama ungetamani kuona nani anaingia kwenye tuzo hizo ambazo viongozi wamekaa na kuangalia hao ndio wachezaji ambao wanastahili? Ukishuka kwenye maoni ya wadau wengi wanauliza kwa nini Khalid Aucho hayumo, Mudathir Yahya Abbas hawamo, licha kuwa na msimu bora basi wangeshirikishwa hata kwenye kuwania kwenye Kiungo bora wa msimu, ila wamechaguliwa watatu tu, Aziz Fei na Kipre Junior. Watu wanauliza Aucho amewakosea nini TFF wenyewe? Kiungo bora ambaye amekuwa na msimu bora toka ingia kwenye ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia tunakwenda kwenye mchezaji bora chipukizi ni Semfuko Charles kutoka Coastal Union, Shomari Rahim kutoka KMC na Constantine Malim kutoka Geita Gold. Seti bora ya uamuzi Young Africans ambapo walishinda kwa goli 5-1 dhidi ya Simba Sports Club. Referee alikuwa ni Ahmed Arajiga, assistant ni Mohamed Mkono, assistant pia wa pili ni Kasim Mpanga na fourth official ni Ramazani Kayoko. Seti bora nyingine ni Prison dhidi ya Simba Sports Club akipoteza kwa bao 2-1 Morogoro. Referee Nasoro Mwinchui, assistant Bakame Mdogo na assistant referee namba 2 Neema Mwamabashi na fourth official alikuwa ni Selemani Kingunga. Hao ndio baadhi ya seti bora ambazo wanawania tuzo hizo. Seti ya uamuzi bora ni Tatu Malogo, Ahmed Arajiga, Abdara Mwinyuk, Amin Kiando, Hal Sais, Helisesi na Saidi Mlope. Je, kwa tuzo hizo ambazo tayari zinakwenda kutolewa Mei Mosi ya Agosti 2024, kati hao wachezaji nani anastahili kuchukua mchezaji bora ama nani anastahili kuwa kiungo bora wa msimu 2023 katika ligi kuu ya Tanzania bara NBC?